Usalama havijawadhibiti sana kama walivyowadhibiti wagombea kutoka upinzani.
Kutokana na hayo, unaweza kuelezeaje mazingira ya uchaguzi ya kuelekea uchaguzi wa Januari 15, sio tu kwa wagombea wakuu wa urais, lakini pia vile vile kwa wafuasi wao na washikadau wengine?
Mazingira hatuwezi tukasema ni mabaya. Mazingira kwa kweli ni mazuri, lakini bado kuna dosari hapa na pale ambapo unaona kwamba sheria hazijafuatwa. Hasa unaona kwamba sheria kwamba wanasema zifuatwe, lakini unaona kwamba pale inapofikia chama tawala unaona kwamba kidogo zinaregezwa, alafu pale vyama vya upinzani unaona kwamba wao wanawakazia nati. Lakini kwa upande wa usalama tunaona kwamba vyombo vya usalama wamefanya juu chini kuhakikisha kwamba hakutokei vurugu yoyote ile kama ilivyokuwa imekusudiwa.
Je, tume ya uchaguzi nayo imejiendeshaje kuelekea uchaguzi?
Tume ya uchaguzi unaona kwamba mara nyingi upinzani umetoa malalamiko, lakini tunaona kwamba kwa kiasi kidogo yameshughulikiwa, na tume ya uchaguzi kwa kiasi kikubwa imeonyesha kwamba haina ubavu kushughulikia baadhi ya mambo.
Na ukiangalia kwenye kampeni za wagombea wa upinzani, tumemwona mgombea wa chama kikuu cha upinzani NUP Robert Kyagulanyi almaarufu Bobi Wine akiwa na heka heka nyingi, amekuwa juu chini katika maeneo mbalimbali akifanya kampeni, licha ya kwamba zimekabiliwa na patashika nyingi ya machangamoto nyingi, haswa kuhusiana na masuala ya usalama wake yeye mwenyewe, lakini pia na washirika wake wa karibu. Wagombea wengine wa upinzani, mbona kampeni zao zilikuwa zimezizima? Walikwama wapi?
Wagombea wengine hawajaonekana, sababu ni nyingi. Ya kwanza ni fedha, kutokuwepo fedha. Unajua kwamba nchini Uganda, yani mgombea wa upinzani anayejitokeza ambaye ana ufuasi mkubwa mara nyingi huwa anapata wahisani ambao wanamsaidia kwa kampeni zake kifedha na kimiundo mbinu yote ile ya kumwezesha. Lakini sasa wagombea wengine wanaomba wametatizika na fedha. Ya pili, unaona kwamba vile hawana wafuasi, ina maana kwamba hata hawana watu wa kuwasaidia kuandaa kampeni zao. Kwa hivyo ndio ni changamoto nyingine, lakini zaidi ya yote ni kwamba unaona kwamba sasa attention ya watu inaangazia mgombea wa upinzani kwamba ni Bobi Wine. Kwa hivyo wale unaona kwamba hata wakiendelea na shughuli zao, lakini unaona kwamba kwa sababu wagombea ambao wanaona kwamba huenda wakashinda uchaguzi ni wawili, kwa hivyo unaona kwamba kila mtu ndio anawapa kipaumbele.
Kuna wanaohisi kwamba upinzani umeteleza pale ambapo walishindwa kuwafikiana kumuunga mkono mgombea mmoja ambaye angeweza kupeperusha bendera ya upinzani kukabiliana na Rais Yoweri Museveni ambaye amekuwa madarakani kwa muda mrefu, amekita mizizi, bila shaka anakuwa na fursa zaidi za kuweza kujinadi kwa watu. Kwa nini upinzani haukuweza kuungana?
Masuala ya wapinzani kutoungana, ili ya kwanza wao wenyewe wameshindwa kuaminiana, kwa sababu kuna tetesi kwamba kuna vyama vingine vimefadhiliwa na chama tawala ili kufanya upinzani nchini Uganda uwe dhaifu. Kwa hivyo kuna baadhi ya hizo tuhuma. Alafu jambo la pili, unaona kwamba hata pia misimamo yao ni tofauti. Kuna wengine wanasema kwamba ndiyo tunaweza tukawa katika upinzani lakini tukawa tunashirikiana na chama tawala. Wengine wanasema pana, hatuwezi tukashirikiana. Kwa hivyo unaona kwamba misimamo na itikadi zao ni tofauti. Ya tatu, tunao kwamba wao wenyewe wamekuwa na ule uhasama ambao wameshindwa kushughulikia. Mathalani chama cha FDC, Daktari Kizza Besigye alipoondoka, waliomfuata au wale waliochukua hatamu za uongozi katika chama hicho, unaona kwamba yeye na wao wamekuwa na mkabala mbaya kiasi kwamba kabla hajafungwa alikuwa ameanzisha chama kingine. Kwa hivyo hata chama hiki alichokuwa ameanzisha hakijamuunga mkono mgombea wa FDC ambaye ni Mheshimiwa Nandala Mafabi.
Naam, Bwana Kola Mazima, kumekuwa na wasiwasi kwamba kuelekea uchaguzi kutakuwa na mitandao ya kijamii kuzimwa, mawasiliano yatatatizika hapa na pale, lakini pia pengine kutaanza kutangazwa amri ya watu kutotoka nje katika baadhi ya maeneo kwa kisingizio cha masuala ya usalama. Hii inatia wasiwasi kwa kiasi gani?
Hii inatia wasiwasi kwa kiasi kikubwa, lakini lazima tuangalie historia ya jambo hilo kwamba wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni, kuna baadhi ya vijana wametishia amani kusema kwamba wataandamana, watafanya fujo. Kwa hivyo vyombo vya usalama lazima wawe chonjo, wawe imara ili masuala haya yasije yakatatiza uchaguzi. Na swala la mitandao kuzimwa wakati mwingine ni kuna hofu Au kuna kile wazungu wanaita panic, kwa sababu wanaona kwamba hawajui itakuwaje. Na mitandao ya kijamii vijana wengi wameitumia vibaya, na isipodhibitiwa unaona kwamba huenda ikaweka nchi matatani.
Naam, huyo amekuwa Akol Amazima akizungumza na Karorobi kule Kampala kuhusu kampeni na mchakato mzima wa uchaguzi kule Uganda. Sasa tuelekee viwanjani.